Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamsalia mtume. Hiki ni kitu kidogo, hatujapata kiumbe ambaye amewahi kuswaliwa na Mwenyezi Mungu na malaika, bali sisi tunafanya ibada na tunasali ili Mwenyezi Mungu aridhie, lakini Mwenyezi Mungu anamsalia mtume. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Mwenyezi Mungu anasema atampa mtume vitu na mambo ambayo atayataka mpaka aridhie. Wakati mimi na wewe tunafanya ibada ili kumridhisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yeye anafanya mambo na anafanya vitu ili mtume aridhike. Huyu ni mtu wa kawaida, hatupaswi kabisa kumchukulia poa mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine na mfano mwingine anasema mtiini Mwenyezi Mungu na mtii mtume. Mwenyezi Mungu anatuambia tuwatii wazazi, lakini anatuwekea mipaka na kaidi. Wakitaka kutuambia tumshirikishe tusikubali, lakini kumtii mtume hajatuwekea kaidi wala kizuizi cha aina yoyote. Kwa hiyo kumtii Mwenyezi Mungu ni kumtii mtume na kumtii mtume ni kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye tunatakiwa tumtambue kwa namna hiyo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe mtume uko juu ya tabia nzuri. Sisi leo tunataka tuonekane kwa jamii ni watu wema, ni watu wazuri, ni watu wenye tabia nzuri, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, wewe sio tu una tabia nzuri, la, bali wewe upo juu ya hizo tabia nzuri. Lakini aya zingine Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa, anachokiongea mtume sio kwa matamanio yake, isipokuwa in huwa illa wahyun yuha, ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Anachokiongea mtume Muhammadin ni maelekezo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hatupaswi kuona ana kasoro yoyote, tunapaswa kuona ni mtu bora ambaye kila anachokifanya ni sahihi. Lakini katika aya ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe mtume isipokuwa ukawe huruma kwa walimwengu wote. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo mtume ana fadhila nyingi sana ndani ya Qur'an.